He guides someone where there is light.
Uzima na baraka. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ulimwengu wa leo unataka Yesu awafuate wao.
The present world want Jesus to follow them.
Uende pori gani, uchukie mkeo, lakini shida zikija, nataka muniombee niokoke nipone.
Whichever forest you go into, you hate your wife, but when problem comes, you say, won't you pray for me that I may be healed?
Huko porini aje huko huko, mpaka uungame maneno haya kwanza, mpaka uje kwa Yesu useme ile kweli.
While in the bush, you want Jesus to come there? You have to confess all this affair. You have to come to the word of Jesus and speak it.
Kilicholeta tabu hizi ni nini?
What brought this problem?
Na haya mashaka hata yakupate, umekataa kufuata huyo aokoaye ni Bwana Yesu.
And for this persecution to come to you, why have you refused to follow the one who saved, that Jesus?
Sasa mpaka useme ile kweli,
You have to speak the truth.
uje kwa la Yesu hili.
You come to the word of Jesus.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi ninamfuata mpaka kesho.
I follow him up to tomorrow.
Mungu wa mwanzilishi na Yesu mwanawe namfuata mpaka kesho.
The God of the founder and Jesus his son, I follow them.
Nilipojua neno kutubu dhambi, kuungama na kuacha ndio njia ya kumfanya afanye kazi maishani mwangu, mpaka kesho nafuata.
When I knew the word repenting my sins, confessing and forsaking is the way to make him do things in my life. Until tomorrow I still follow him.
Ndio maana tangu mwaka wa 70 mpaka leo
That from 1976 up to date, I'm healed in the name of Jesus Christ.
napona kwa jina la Yesu. Maana nafuata, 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 nafuata.
Because I follow, I follow, I follow, I follow.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe unafuata nani?
So who are you following?
Anayekwambia chukia mkeo mpaka uende ulale nje porini.
Who is telling you?
Nani anamfuata? Unamfuata shetani.
Who is telling you to hate your wife and you go and sleep in the bush? Who do you follow?
Haleluya!
Hallelujah.
Huo si Mungu unamfuata.
That is not God you are following.
Anayekwambia uchukie.
The one telling you to hate, hallelujah,
Haleluya! Si Mungu huyo.
is not God.
Huo umesimama sasa.
That way you are a standstill.
Umemwacha Yesu anaenda,
You are leaving Jesus to go
umegeuza njia sasa.
and you are taking a different route.
Sasa waenda gizani.
So you are going to darkness because he does not guide someone into darkness.
Maana yeye haongozi mtu gizani. Ukimfuata anakuongoza kwa nuru.
If you follow him, he's guiding you into light.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Alikuita kweli, vijana mliitwa kweli, na wasichana mliitwa kweli, na wamama mliitwa kweli.
And he really called you. Young men, you were called. And girls, you are really called. And mothers, you are all called.
Sasa ili ufikie nuru yake na amani yake na uzima wake, ni umfuate.
For you to be able to reach him and his peace and his life, you have to follow him.
Usichoke, usisite, maana yeye haongozi mtu gizani, anaongoza mtu kwa nuru ya uzima, ya amani nyumbani.
You don't get tired and don't hesitate. Because he does not guide someone to darkness. He guides someone to the light of life and peace in the house.
Anaongoza mtu ukimfuata, anasema leteni zaka kamili ghalani.
He's guiding someone, and when you follow him, he says, bring your tithe in the storehouse.
Ukimfuata na utii anavyokuongoza na utoe anavyokuongoza, utaona umefika kwa baraka zake huu.
If you follow him and you obey what he guides you, and you follow him according to how he instructs you, you find that you are reaching to his blessings.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.